Ich habe im Stillen sehr darauf gehofft, dass unser Bruder lange sprechen würde, damit mir keine Zeit mehr übrig bleibt.
Ndani ya ukimya niliwaza ya kwamba ndugu anazungumza muda mrefu ili nisiweze kupata muda ya kuzungumza.
Von allem, was wir von Gott empfangen haben, überhaupt
Nimeguswa sana kwa yale ambayo tumekwisha kupokea kutoka kwa Mungu.
so gewaltig.
Katika ujumla ni ya nguvu sana,
Das Schöne dabei ist, es ist wahr.
na iliyo ya ajabu ni kwamba ni kweli,
Und noch schöner, es wird bald alles
na iliyo tena nzuri zaidi ni kwamba hapa karibu hayo yote yatatimilika, na sisi ni sehemu ya yale ambayo Mungu anayofanya sasa.
Und wir sind ein Teil dessen, was Gott jetzt Ich weiß nicht, wem zum Reden zumute sein könnte.
Sijui nani ambaye anakuwa na hitaji ya kuzungumza
Überlegt.
kama anaweza kuwazia hiyo.
Mich hat es so überwältigt,
Hayo yalinigusa sana
dass ich am liebsten sagen würde, lasset uns anbeten.
kwa kiwango ningeliweza kuhitaji kusema ya kwamba tusimame na tuombe,
Sich so herabneigt,
lakini Mungu ashuke pamoja na sisi katikati yetu kwa namna kama hiyo, na aweze kutushughulikia,
dass er sich um uns kümmert, dass er unsere Härtigkeit, unsere Herzenshärtigkeit und was alles sein mag,
na kwamba anaweza
überwältigen kann. Und wenn wir ja sind wie ein Strick, dass er uns zurechtbringen
kushinda ugumu wetu, ugumu wa mioyo yetu, na sisi wenyewe tulio kama vile tunagunjwa kama vile kamba, anaweza kutunyorosha na kutuweka katika njia njema.
kann. Die Mühe wird gesagt, wenn ihr nicht wollt, dann geht.
Mwazie sana, kama ni sisi tungelikuwa tumekwisha kuchoka, lakini alifanya mambo mengi kwa ajili yetu.
Aber er hat so viel gemacht. Er möchte das Ziel
Alifanya mambo mingi kwa ajili yetu, na ndiyo maana hawezi kutuacha, hawezi kufanya hivyo. Anataka aweze kufika kwenye lengo pamoja na sisi, naye atafika kwenye lengo yake pamoja na sisi.
hören, was wir gerade gehört haben,
Na kama tunaweza kuonyesha mbele ya macho yetu yale ambayo tumekwisha kusikia na kusoma, ya kwamba tutafanana na Bwana.
dass wir dem Herrn gleich sein werden. Wer will da noch etwas sagen? Wir.
Lakini nani anataka kusema kitu fulani juu ya mambo hayo?
Und wenn man einen
Sisi tuko kama vile
aus dem Grabe holen wollte, nachdem er im dritten Jahr tot ist, da.
kundi la watu wa nyonge,
Es würde wenn wir uns
na kama unaweza kuingia huko katika kaburi baada ya kufufuka kwake, unaweza kupata nini huko?
wir würden
Utaweza kusikia vibaya.
uns gar nicht sehen.
Kama tunaamini hivyo, tutakimbia, tutakimbia.
Aber gesät wird Freiheit. Auferweckt wird in Kraft.
Hatuwezi hata sisi wenyewe kujiona, lakini
Gesät wird ein vergänglicher Leib. Auferweckt ein unvergänglicher Leib.
yeye mwenyewe alizikwa katika hali ya udhaifu, akafuka katika hali ya nguvu. Alipandwa katika hali ya kuharibika, akafuka katika hali ya kutokuharibika. Na ni hivyo na sisi tutafanana na yeye, tutafanana na yeye kama vile alivyo.
3, Vers 2 und
Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 2 na wa 3.
ist nicht offenbar geworden, was
Wapendwa, haijaonekana bado yale tutakayokuwa, lakini wakati hayo yatakapoonekana tutafanana na yeye, tutafanana na yeye.
wenn es aber offenbar werden wird, ihm gleich sein. Fasse, wer es fassen kann und fassen will. Wir um die
Aweze kushika yule anayeweza kushika na yule anayeweza kuelewa.
ihm gleich.
Sisi ambaye hakuna mtu anaweza kutupatia kitu fulani, lakini tutafanana na yeye.
Warum wird es so sein? Weil er als
Na kwa sababu gani itakuwa namna hivyo? Kwa sababu yeye kama vile mzaliwa wa kwanza, yeye mbegu ya ngano alianguka katika udongo, akateswa kifo.
weil er den Preis bezahlt hat für
Na kwa sababu alilipa deni
er
kwa ajili ya ukombozi wako na ukombozi wangu, naye akafanana na sisi ili na sisi tuweze kufanana kama vile alivyo.
wird Evangelium, das der Kern, nicht eine Weisheit bringen, nicht Erkenntnis, den Namen teilen können.
Hiyo ndiyo Injili, hiyo ndiyo chanzo, na sio hekima ama akili tuweze kupokea kupitia ujuzi fulani, na sio yale ambayo tunaweza kupata kwa kushoto na kwa kume, lakini kwamba ni uhakika yeye ambaye aliyekuwa katika mwili wake wa roho alikuja katika mwili wa nyama,
Die Tat. Der in der war, geworden
akageuka kuwa wakufa, akateseka hapa na kuteswa, na katika mwili wake alijifunza kutii, na maandiko matakatifu yanasema kwamba alikuwa mtiifu mpaka kifo cha msalaba.
und nach seinem Leib den Gehorsam gelernt. Und wir er wurde wie wir, ist er als Mensch
Akafanana na sisi, akazaliwa kama mwanadamu.
und entschuldigt, wenn ich das heute
Lakini mnisamehe kama nisasema kwa namna hii,
8 Tage beschnitten. Er war nicht mehr
alitahiriwa siku ya 8, Hakuwa tena wa kimbingu, lakini alikuwa mtu, alikuja katika mwili huu, katika nyama hii.
An der ursprünglichen Sünde, noch an seinem Leibe vollzogen,
Na pia yale iliyokuwa ikifungwa kwa dhambi ya zamani iliweza kuwa nayo kama vile akafanya pia
um den gesamten Fluch, alles über uns gekommen war, gut zu machen.
tohara kama vile kuiita. Alifanya mambo yote, alikomboa anguko na akatutoa katika laana ili aweze kutufanyia yote iliyo ya lazima kwa ajili yetu. Hiyo ndiyo ukombozi, hiyo ndiyo mpango kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili atusamehe na kutukomboa. Na sio kwamba tunaweza kujifanyia sisi wenyewe au tunataka tuonyeshe kitu fulani, lakini sisi tunakuja kama vile watu wanyonge na tubaki hivi na tubaki kama vile tulivyo, lakini mbele ya Bwana tuna neema sisi kama
Erbärmliche Menschen, wir sind und dürfen verwandt von da. Und wir haben das hier
vile watu waliogeuzwa na kubadilishwa
einige Male gesagt.
ili tuweze kwenda. Lakini wakati mahali pamoja tulishaka isema kubadilika kwa mili zetu
Wandlung stattfinden können, wenn die Verwandlung
itaweza tu kufanyika kama kubadilika kwa nafsi yetu imekwisha kufanyika,
stattgefunden Nur wenn unser Herz erneuert
ila tu kama moyo wetu inaweza kufanya upya, na hapo sasa mili zetu nazo zinaweza kugeuzwa.
wird auch unser Leib dann dabei zuerst, wenn wir auf die Verwandlung Leiber
Ya kiroho inapashwa kwanza kuja, na ni ya kiroho ndio inakuja kwanza. Kama tunangoja
ohne in unserem Inneren
kubadilika kwa mili yetu bila moyo wetu kubadilishwa, bila nafsi yetu kubadilishwa, tunangoja kwa bure kubadilika kwa nafsi zetu, kwa mwili zetu.
worden zu sein. Wenn aber worden ist,
Lakini kama ndani kumekwisha kugeuzwa na kubadilishwa, na hapo sasa itakuwa tu ni swali ya muda tu kidogo, na tunajua ya kwamba wakati huo umekaribia, inakaribia sana.
Zeit ist, Gnade Gottes
Na kwa neema ya Mungu
alles miterleben. Und wenn wir daran denken,
tutaweza kuishi mambo hayo yote. Na wakati tunapowazia kuhusu mambo hayo, wakati tunapowaza kuhusu manabii waliweza kutamani ili waone mambo hayo, waweze kuishi mambo hayo.
sich damit mitzuerleben, hat auch unser geliebter Bruder Branham
Ni kweli ya kwamba pia ndugu yetu Branham naye aliweza kungoja sana, alitarajia, alitamani ili aweze kubaki mpaka mwisho na kuweza kuishi ukamilifu.
mitzuerleben. In der Zwischenzeit genommen wird, können wir nicht eins aber wissen,
Lakini Bwana alijua ya kwamba angepasha kumchukua, na si hatujue nani atakayeweza kuchukuliwa mbele ya wakati, lakini hatujui.
es gibt eine Auferstehung
Lakini tunajua ya kwamba sisi sote tutakusanyika na tutaonana.
der Lebenden, eine
Kuna ufufuko wa wafu, kuna kubadilika kwa walio hai, kuna ufufuko, kuna unyakuo, kuna kutanana na Bwana, na sisi sote tutakuwa pamoja naye milele karibu na Bwana.
und wir werden bei dem Herrn. Wenn wir daran denken, Menschen über diese Erde wandelten,
Wakati tunapowaza kuhusu watu waliotembea hapa duniani ambao walioweza kupokea ahadi za Mungu, mara nyingi wangeliweza hata kungoja. Mwazie kuhusu Abrahamu.
ihn immer wieder als
Ndugu Branham alikuwa akimkamata kama mfano siku zote. Alikuwa amepokea ahadi kwa ajili ya Isaka, naye angepasha ngoja, angepasha kugonja, angepasha ngoja tena na kungoja.
und er ließ sich Unglauben nicht,
Na Biblia inasema ya kwamba hakushakia kwa kutokuamini juu ya ahadi ya Mungu, lakini akawekwa nguvu kwa imani, akitukuza Mungu na akiwa na kukubalishwa ya ujao ya kwamba yale ambayo aliyoweza kuahidi naye anaweza kuitimiza.
sondern wurde äußerlich mag er immer schwächer geworden sein, innerlich,
Kwa nje mwili wake ulikuwa ukizeheka, lakini kwa ndani ilikuwa ikifanywa tena nguvu kupitia imani.
weil er wusste,
Ndani ya imani akitukuza Mungu, akijua ya kwamba yale ambayo Mungu aliyomwahidi itatimilika.
genauso ist das, wenn wir Same Abrahams sind,
Na ni kitu hicho moja pamoja na sisi. Kama sisi ni uzao wa Abrahamu, kama sisi ni watoto wa Abrahamu, na hapo sasa tuna uhusiano na ahadi na imani, na kupitia hiyo na Mungu ambaye aliyetoa ahadi, na sababu ya hiyo ndiyo imani ilikuwa imeingizwa ndani yetu.
Gott Verheißung gab, glauben ja nicht
Sisi hatuamini kama vile tu kitu fulani cha
glauben, was Gott verheißen hat.
kama vile mambo tu yenyewe nawekwa mbele yetu, hapana.
Ganz klar
Lakini tunaamini ya kwamba Mungu aliahidi, na tunashikamana sana waziwazi juu ya mambo ambayo iliyokuwa yametayarishwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya siku zetu, na ambayo sasa yanataka kutimilika, na si kwa sababu yetu, lakini kwa sababu Mungu alisema hivyo.
die Dinge, die für Und nur weil Gott es Wie lange stand Joel 3, Vers 1 in der Bibel geschrieben?
Mwazie
Plötzlich kam der
Yoeli 2 mstari wa 28 ilikuwa imeandikwa katika Biblia, na hapo hapo ikakuja yale ilikuwa imeandikwa katika Yoeli sura 2 mstari wa 28 ikatimilika, ilikuwa imetimilika.
Und als die Volksmenge zusammenströmte und Petrus seine erste Predigt,
Na wakati makutano ya watu wengi ilipokimbilia huko, na hapo Petro alikusimama katika mahubiri ya kwanza siku ya Pentekoste na akasema, wapendwa ndugu,
sagte er: Werte Brüder, Männer hier, trunken, wie ihr meint, hier hat sich erfüllt
watu hawa hawakulewa kama vile mnavyowaza, lakini hapa kunatimilika yale ambayo nabii Yoeli aliyosema ya kwamba katika siku za mwisho Bwana anasema, Mungu anasema ya kwamba nitamimina roho wangu juu ya kila wenye mwili.
Joel Tagen spricht Gott von meinem Geist auf alle. Wie lange war es her, als David in Psalm 22 gesagt hat, meine Hände und meine Füße
Muda yapata gani ambayo iliyokuwa imeandikwa katika Zaburi 22 ilikuwa imekwisha kuandikwa ya kwamba wametoboa mikono yangu na miguu yangu, wamegawana mavazi yangu.
und mein Gewand losgeworfen. Plötzlich gab seine Hände und Füße durchbohrt, um sein Gewand ist das losgeworfen worden.
Na hapo hapo yakatimilika.
Ganz gleich.
Mwana wa Daudi akawekwa juu ya mti ya msalaba na mikono yake na miguu yake ikatobolewa.
Wir warten die Stunde Gottes muss schlagen.
Sisi hatungoje kwa bure, na saha ya Mungu inapaswa kufika ambamo ahadi za mwisho zinapaswa kutimilika.
In Und wir sehen es vielleicht am deutlichsten am Volk Israel.
Nasi tunaiona kwa mfano iliyo wazi, kwa namna iliyo wazi kuhusu taifa la Israeli.
Nicht vor Augen, dass man sehen, hören,
Hakuna kilicho wazi kama vile tunaweza kuona,
Gott hat verheißen,
kama vile kipimo, kama vile wa taifa la Israeli. Hakuna kitu kilicho wazi kama vile mambo iliyohusu wana wa Israeli.
schon durch Mose sagte er,
Mungu alikuwa ameahidi ya kwamba katika siku za mwisho atawakusanya, na katika Musa alikuwa amesema ya kwamba watakuwa wamesambazwa katika dunia yote nzima, na kisha kwa mwisho wa siku
zerstreut Jeremia 31. Es gibt dort, wer weiß,
atawakusanyisha.
wenn der Herr
Msome Yeremia 30. Sijui kama andiko ngapi zinaposimama hapo, lakini kama Bwana anaweza kusimama hapa, angeweza kusema ya kwamba maandiko haya yametimilika mbele ya macho yenu.
sagen, die Schrift jedes Wort Gottes ist ein Same und er muss hervorkommen.
Kila neno la Mungu ni mbegu, nalo linapaswa kutokea,
Er hat göttliches Leben in sich. Ist unsere Hoffnung,
kwa maana ndani mwake muna uzima wa Mungu ndani ya kila neno hilo.
das
Hiyo ndiyo heri au tumaini la kuweza kuhesabiwa haki, na tunajua kwamba mambo ya mwisho itafika kwa mwisho.
kommt, wissen wir alle. Und Vergleich oder
Na ile tunayohitaji katika hii kulinganisha
13 lesen, als der Herr
au katika hii mezali inayosemeka katika mfano inayosemeka katika Mathayo 13, wakati Bwana alipokuwa akisema mambo mengi na kisha akasema ya kwamba yule aliye na masikio ya kusikia asikie.
sprach und dann sagte, und hier ist auch vom Ende die Rede, von der
Na hapa inazungumza kuhusu wakati wa mwisho, kuhusu mavuno, kuhusu shamba, kuhusu mpandaji, kuhusu mavuno, kuhusu shamba, kusema mwisho wa dunia na itakuwa wakati wa mavuno.
vom Das Ende ist dann das Ende der und das ist die Erntezeit. Soll ich das lesen?
Na kwanza nitaka kusoma katika Mathayo 13.
Matthäus 13,
Hapa inasemeka katika Mathayo 13 kwanza kwa mstari wa 40,
Vers 40, vielleicht 39 mit.
akose mstari wa 39 na mstari wa 40,
Werner, hier das Unwort oder diese Ernte ist das Ende
39 na 40.
Weltzeit.
Adui ambaye aliwapanda ni Shetani, na mavuno ni mwisho wa dunia, na wavunaji ni malaika.
Wie gesammelt, so wird Ende
Mstari wa 14. Basi sawasawa magugu yanavyookotwa na kuchomwa kwa moto, ndivyo itakavyokuwa
der Fall sein. Der Menschensohn wird seine Engel aussenden, die werden aus seinem Reich alle Ärgernisse einsammeln, welche die Gesetzlosigkeit
wakati mwisho wa dunia utakapofika. Mwana wa mtu atatuma malaika zake,
in den Feuerofen werfen.
nao wataokota toka
Dort wird Weinen und Zähneknirschen.
ufalme wake vitu vyote vinavyokwaza, nao wanaotenda uovu na wakatupwa katika tanura ya moto.
Dann werden die Gerechten im Reich ihres Vaters wie die Sonne leuchten. Der Tod der
Kule kutakuwa kilio na kusaga meno.
Ernte kann erst dann eingebracht werden, wenn der Auftrag dafür
Halafu wenye haki watangaa kama jua katika ufalme wa Baba yangu.
Das Bruder seinen In Deutsch die Formulierung verwandte, das Korn zu Gold wird.
Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Na ndugu Branham katika matamshi yake ya Kijerumani nzuri ya kwamba siku inang'aa kama vile
Das ist ein Ausspruch, den ich vor vielen Jahren gemacht habe, als ich seinerzeit Weizenfeld sah, mit dem neuen Mähdrescher und
dhahabu. Hiyo ni matamshi ambayo nishaka kufanya tangu muda mrefu, wakati nilipokuwa nimekwisha kuona shamba ya ngano na wakati nimekwisha kuona hiyo mashine ya kuvuna na nikakaa juu yake, wakati niliposikia sauti ikiniambia kwamba hii imetayarishwa kwa ajili yako, na nilikuwa nikiona jinsi mawingu, jinsi mbingu ilikuwa ikifunikwa na mambo yote ilikuwa ikigeuka kuwa giza.
dann die Stimme hörte, für dich kam die Wolken heraufgezogen und es dunkel wurde und ich stand an der Ecke und habe gesagt, das Gericht.
Nilikuwa bado kumwanzo na nikasema mbona hapa ni hukumu inataka kufika.
Die Stimme schalt ihn und bringt ein.
Na hapo hapo sauti ikasikilikana ya kwamba panda juu ya mashine ya kuvuna na uvune.
Das Weizenfeld hat nicht eine Distel, ein Unkraut,
Shamba la ngano hakuwa hata majani moja, hakuwa hata jani mbaya, hata hakuna hata magugu moja. Ilikuwa ni ngano mia kwa mia, mia kwa mia.
Das mag uns, die wir vom Lande kommen, die wir genügend
Na hiyo inaweza kuonekana kama vile kigeni kwetu sisi ambayo tuliweza kuona mashamba, sisi tuliweza kuona shamba ya ngano na mbegu ingine, inaweza kuwa kama vile tofauti.
geerntet haben und Felder gesehen, wunderbar. Wir haben dass herausgenommen wird aus dem Reiche Gottes, die nicht hineingehören.
Lakini hapa tumesoma ya kwamba kwanza
Dann wird die Ernte eingenommen.
vikwazo vyote yote sio na ufalme wa Mungu inapaswa kutoshwa, na hapo sasa mavuno itavunwa, utanyakuliwa.
Ich sage euch, wird ein seliger, ein herrlicher, ein göttlicher
Nasema kwamba siku na saa za mwisho zitakuwa za utukufu, zitakuwa za kubarikiwa, za kiungu. Mvurugo yote hii, magawanyiko yote tofauti na hii miongozo tofauti yote, wale wote wanaopingana wao kwa wao, wote yatakuwa na mwisho wake.
gehabt. Sein ist schon heute in
Yote yatakuwa na mwisho wake. Atakuwa ni Mungu yeye mwenyewe ndani mwetu, Kristo ndani mwetu, utukufu.
offenbar. Und ihr könnt euch ja vorstellen,
Na hapo hapo itaonekana ya kwamba Kristo
nach einem solchen Anblick ist die Ehre sehr
ndiye roho wa utukufu. Ni vizuri sana kuweza kuona shamba kama hiyo. Yote ilikuwa nzuri, yote ilikuwa imejaa, yote ilikuwa imegunjwa.
alle waren
Hakuwa hata mti moja ya ngano ilikuwa ikikuwa kwa namna moja bila ngano.
einzige Ernte, sie sind reif gewesen,
Yote ilikuwa ni ngano. Na yote ilikuwa yenyewe ni shangaza ya kwamba yote ilikuwa imekomaa sana, ilikuwa imeivya, ilikuwa imeivya sana.
überreif. Ein wenig angesenkt, falls das ein deutsches,
Na kwa kiwango
so sah das aus.
hiyo ni matamshi ya Kijerumani.
Reif, um nicht zu sagen,
Ilikuwa ni safi sana, ilikuwa ni safi na bila kusema kwamba ilikuwa inaivya sana kuliko kuivya sana.
und das war der Augenblick, die Ernte angebracht werden sollte.
Lakini wakati ilikuwa imekaribia ambayo mavuno ilipaswa kufanyika. Wapendwa, Mungu hatachelewa.
Manchmal in einem etwas nervösen Zustand.
Na mimi pia
Und an und sage, Herr,
mara nyingi ninakuwaka na
die Dinge gehen nicht so
hali mbaya ndani mwangu, najipiga hata mimi mwenyewe najiona kwanza mimi mwenyewe mwenye makosa, na nasema kwamba mbone mambo haitembei kama vile inapaswa kutembea, kama vile nilivyokuwa nikihitaji kuiona katika taifa.
und
Na waza kwamba pia na nyinyi mnajisikiaka kwa namna hiyo kuweza kujihukumu ninyi wenyewe, lakini njia ya Mungu iko kwa namna hiyo, kwa namna hiyo, na kila mtu ajichunguze mwenyewe na kujipima yeye mwenyewe.
jeder, aber ob es täglich,
Na hiyo ndiyo mambo ambayo tunayofanya kila wakati,
aber es ist
iwe kila siku au kwa wakati fulani.
Gott möchte
Lakini mara nyingi mtu ambaye anataka kusimama mbele ya Mungu
und sagt, Herr,
anapaswa kujipima yeye mwenyewe na kuchunguza.
stehe ich mir,
Anakushinda sasa, kweli niko kikwazo kwa ajili ya huyu?
woran liegt
Anapaswa kujua kwamba ni mimi niko kikwazo kwa ajili ya huyu au niko kikwazo kwa ajili ya mwingine.
göttliche
Hasa sababu ya hiyo ni nini? Na hapo sasa kuna kuja jibu ya kiungu.
Geschehen, wenn der Augenblick für sein wird.
Yote yatafanyika wakati saha ya hiyo itakapokuwa imefika.
Hindernisse sein, dann haben sie Berechtigung, dass eine Sache ehe der Zeitpunkt Gottes dafür.
Kama kuna vikwazo, na hapo sasa zina mambo yake na lengo yake, ili kusiwe mtu anayefanya kitu fulani
Und ich möchte euch daran erinnern,
ila saha ya Mungu iweze kufika kwa ajili ya kitu hicho.
großen Erwartung Bruder Branham, gerade
Niliweza kuonyeshwa na kukumbushwa katika kungoja gani iliyo kubwa ambayo ndugu Branham yeye mwenyewe aliyekuwa ndani katika mwaka 65.
wie hat hervor,
Kuona gisa alikuwa kingoja ya kwamba kitu fulani cha kipekee kiweze kufika, kingepasha kuanza.
gesagt,
Angeweza kusema hata neno kwa neno kuhusu habari yake, kuhusu hali yake ya iliyoweza kumshika mbaya, hali mbaya, na gisa alikuwa kwamba ilikuwa imemalizika, ilikuwa imefika.
mit der Nervosität sei nun vorbei, in der Erwartung,
Alikuwa katika kungojelea kubwa ya kwamba kitu fulani cha kipekee kingepasha kufanyika.
Besonderes geschehen. Er sagte in einer Predigt, Israel once more, ich werde diesen Pfad Noch einmal Er war in großer
Alikuwa akisema katika mahubiri moja, I shall nitaweza nitazunguka tena juu ya njia hii tena,
In großer Erwartung.
nitatembea juu ya njia hii.
Will ich euch sagen,
Alikuwa akingoja alikuwa na kungoja kubwa.
gesehen haben, worauf sie warten.
Kama nabii, kama manabii hawangeliweza kuona yale ambayo walikuwa kingoja, na hiyo ingeweza kufika, lakini saa ya Mungu inapofika, hiyo inafika, inatimilika.
Es wird aber geschehen. Wird Stunde zu ihrer Zeit nicht
Manabii walikuwa na kungojelea iliyo ya haki.
sondern sie schlagen
Kama hiyo ingeweza kufika katika wakati wao, ni kusema haingeweza kufika, lakini wataiona na mambo yote yanapaswa kufika katika saa ya Mungu.
Was hat der Herr gesagt? Meine Stunde aber ist noch nicht gekommen.
Yohana 7 mstari wa 6 na 8.
Nein, unsere Zeit, wir könnten immer
Muda wangu bado fika, lakini muda wenu wao, wakati wenu kila wakati na kwaka.
uns nicht
Mara nyingi tunataka kufanya kitu fulani, kitu fulani kipya, na hiyo sio mpango au ambayo tutakayokosa au maneno hayo yote haituhusu sisi.
Gott zu seinem Wir wollen
Mungu anapaswa kupokea yale yanayompendeza.
Programm zu segnen und sein Amen.
Tunaweza kuomba ili abariki baraka mipango yetu.
Er uns
Tunaweza kumwomba aweze kubariki baraka mipango yetu na kuweza kutuunga mkono, lakini aweze kutuingiza kweli kweli katika mpango wake, ili tugeuke kuwa sehemu ya mpango huo wa kiungu wa wokovu, mpango wa wokovu wa kiungu.
Dieses Heilsplanes werden. Darauf Alten Testament sagt, wo
Na hiyo ndio inaisabilika kama nabii katika Agano la Kale anasema ndani ya nabii Habakuki kwenye sura 2, kwenye mstari wa 3, Habakuki 2 mstari wa 3.
im zweiten Kapitel, hastet Ziel zu und trügt nicht, wenn sie
Ni katika nabii Habakuki sura 2 mstari wa 3.
so harre denn sie trifft sicher ein und bleibt nicht aus.
Maana maneno haya ni kwa wakati ulioamriwa na inafanya haraka
Wenn die Offenbarung warten lässt und die Verheißung noch nicht über Nacht erfüllt wurde, harre weiter
ili kufikia mwisho wake, wala hayatasema uongo hata
erfüllt
yakikawia uingoje.
Erfüllung finden.
Hata kama itakuchelewa itatimilika kweli kweli.
Wahr dass jedes Wort der Schrift Erfüllung gegangen sein wird.
Itaonekana ya kwamba kila neno la andiko
Wie lange diese Zeit andauert, bestimmen wir nicht.
lilitimilika.
Das hat Gott
Hata kama inaweza kamata muda gani au itachelewa muda gani, muda yapata gani, ile haituone sisi, lakini Mungu ashaka ipanga.
dass wir von Herzen sagen,
Inaandikwa hivyo ya kwamba muda umekwisha kupangwa, na sisi tunataka ili Mungu atuongoze katika hali kama hiyo, na tuweze kusema kwa moyo wote ya kwamba mapenzi yako yafanyike ndani ya maisha yangu, na
dein Wille in meinem Leben. Und das wird auch so sein. Dein Wille geschehe auf Erden aber nicht nur das, sondern auch in und
tuweze kusema waziwazi ya kwamba mapenzi yako ndiyo yafanyike duniani kama vile mbinguni, lakini sio tu hiyo, lakini ndani mwetu na kupitia sisi.
aus Gnaden werden das, was Gott noch verheißen und was noch aussteht.
Kwa neema ya Mungu, yale ambayo Mungu aliyoahidi, yale ambayo Mungu aliyoahidi na yote inapaswa kufika kutimilika, na yote tutaiona ikitimilika.
Es gibt ein ob ich es auch aufschlagen kann. Aber wir haben auch das schon Male hier gelesen.
Kuna neno lingine sijui kama naweza kulipata hapa sasa hivi, lakini shaka isema mara nyingi hapa, neno inaandikwa ya kwamba hakuna ahadi hata moja ambayo Mungu aliyotoa ambayo itakayoshindwa kutimilika.
Ein Wort, das keine der Verheißungen gegeben hatte, unerfüllt Hier in Josua steht.
Yote yalitimilika.
Das hat Gott damals gesagt.
Inaandikwa hivyo kwa mwisho, na ni Mungu ndiye alisema hivyo.
Und genauso wird es jetzt sein.
Yoshua ndiye alisema hivyo. Lakini pia iwe hivyo hapa katika Yoshua sura 21
Josua 21, Josua 21, 45. Von allen Segensverheißungen, die der Herr dem Hause Israel gegeben hatte, war einzige unerfüllt.
mstari wa 15. Wala halikukosa neno njema la yote ambayo Bwana alikuwa ameyasema kwa kinywa kwa nyumba ya Israeli.
Alle waren eingetroffen. Das hat nicht, das steht hier, das war Erfüllung getroffen werden konnte, nachdem was Gott Israel verheißen geschehen.
Maneno yote yalitimilika, mambo yote yalifanyika, hakuna moja ilikosa kufanyika. Inaandikwa hapa, hakuna hata matamshi ambayo yaliweza kutolewa au kufanyika wakati Mungu alipokuwa amekwisha kutimiza yale ambayo alikuwa ameahidi kwa Israeli.
Die gleiche Feststellung getroffen werden können, wenn Gott mit der Gemeinde die Vollendung hat
Na hiyo matamshi mamoja tunaweza kuifanya wakati Mungu pamoja na kanisa atakapokuwa amefika kwa mwisho wa kazi yake, na atakapokuwa ameiwikisha kuongozwa kwa utimilifu wake.
gebracht haben wird. Keine von allen Verheißungen, kann unerfüllt bleiben.
Hakuna ahadi moja, hakuna hata ahadi hakuna moja ahadi ambayo Mungu aliyopatia kanisa itakayobaki bila kutimilika, kwa maana Mungu anakuwa macho juu ya neno lake ili alitimize.
Gott dafür in Erfüllung gehen zu lassen. Wir harren,
Anakuwa macho juu ya hiyo.
die noch kommen werden. Aber lasst uns da
Nasi tunangoja mambo ambayo yanapaswa kufika, ambayo yanapaswa kutimilika.
Lakini tunataka tuweze kufanya angalisho ili
Mit hineingefügt werden. Vielleicht soll ich in folgende Worte kleiden.
tuweze kuingizwa katika mambo hayo. Akose ningeliweza kuisema
Eine Braut da sein. Eine Auferstehung wird stattfinden.
na maneno haya:
Die Verwandlung wird die Entrückung wird sein.
bibi harusi atakuwa pale, ufufuko utafanyika,
Das wird alles sein.
kubadilika kwa mili yetu itafanyika, yote itakuwa pale.
Und wir an dem Anteil haben.
Sasa swali ni hii, wewe na mimi tutapata sehemu katika hayo?
Es mal geben wird, ist außer Frage.
Kutakuwa karamu ya harusi ya mwana kondoo,
Ist nicht die Frage.
hiyo siyo swali. Iwe kukukue unyakuo, hiyo siyo swali.
Sind.
Sasa swali ni kuweza kujuza kama vile nyimbo inasema ya kwamba itakuwa ni wewe, itakuwa ni mimi, itakuwa ni sisi ambao tukaopata katika sehemu katika mambo hayo wakati hayo itakapofanyika, itakuwa namna gani?
Sein, wenn geschieht. Müssen eine
Kuwa na uhakika tangu sasa, na hapo tunapaswa kuwa tumekwisha kuishi kubadilika kwa ndani kwa nafsi yetu na mili na mioyo yetu, kubadilika kwa mioyo yetu na nafsi zetu.
Erleben
Ahadi za Mungu hapa karibu zitageuka kuwa uhakika ulio hai wa Mungu kwa ajili yetu.
mit dem Herrn,
Nasi tunapaswa kufanya mazoezi yetu binafsi pamoja na Mungu.
dass wir nicht nur
Tunapaswa kuwa na uhakika ya kwamba
gehört und gewusst haben,
ili tusiweze kuwa tuweze kusikia ikisemeka kuhusu mambo hayo na kuzungumza juu ya mambo hayo ambayo pasha kufika, ambayo Mungu aliyoahidi, lakini tupasha kujua ya kwamba yatayarishwa kwa ajili yangu na mimi mwenyewe nina sehemu katika yale ambayo Mungu anayofanya.
mal kam,
Angalia, wakati Bwana
es war in Micha 5 geschrieben,
alipokuja kwanza, ilikuwa ni kitendo kikubwa, ilikuwa imeandikwa katika Mika sura 5, na we Betlehemu si mdogo katika miji yote ya Yuda, lakini ndani mwako mtatokea yule atakayetawala juu ya Israeli. Saa ikakuja, Betlehemu ilikuwa pale, Kristo Masia akazaliwa.
wer hatte es? Die Weisen aus dem Morgenland fragten, wo ist der neugeborene König der Juden?
Nani alimtambua? Wamajusi walitokea mashariki. Mfalme wa Yuda au Wayahudi iko wapi ambaye amezaliwa?
Sache, die Gott schütteln alle den Kopf.
Hakuna unaweza kujua. Hakuna mtu alijua. Leo unaweza kuuliza sasa kitu ambacho Mungu alichoahidi kiko wapi? Wote wanaweza kutingiza kichwa, hawajui. Lakini hapo hapo kuna watu ambao Mungu anaweza kuvuta nia yao juu ya mambo hayo.
Hand haben, die den
Kuna watu ambao waliotambua alama ya kutembelewa kwa kiungu, walioelewa siku, watu ambao Mungu alivuta nia yao juu ya mambo ambayo anayofanya katika siku zao.
Gott gemacht hat, was er zu ihrem und bedeutend in mancher Weise.
Iko kwa ajili ya kikundi hiki. Mwazie kuhusu mji hapa, watu wanaona na hesabu ya magari ya mji huu
Aus der und von hier und von dort England, um uns hier etwas zu sagen.
ya eneo hii. Kuna mwalimu profesa mwenye anatoka huko kutoka Uingereza anakazungumza, akapiga kichwa, akatingiza kichwa. Le, mbona wote wako na miji, wote katika miji zao wako katika, mbone katika miji yao wote wako na makanisa, kwani wanakuja hapa? Kwani wanakuja hapa? Wote huyo wanatoka katika Ambur, wanakuja karibu wanatembea katika kilomita karibu 500 1000, lakini hiyo yote haina maana.
Haben die ihr Lieben,
Mimi siwezi kuja hapa kutoka Munich ili nifike hapa katika makusanyiko, hapana. Huyo akasema hivyo, hapana. Lakini Biblia inasema kwamba wanatoka mashariki, magharibi, wanatoka kaskazini na kusini,
in den himmlischen Saal. Und sie hören Gottes Wort.
wanakuja kwenye meza, wanakuja kwenye meza ya mbingu, wanakula kwenye neno la Mungu, na sio wanakuja kuandika mji, hapana. Mimi nafurahi kwa maana naweza kuwa na mambo kama haya ya kuweza kuitazama. Ni kitu fulani cha damani sana, ni kwa sababu ni neno la Mungu ambalo Mungu aliyofunua.
Damals, von denen Bruder Long
Sisi iko kama vile Wagiriki katika wakati huo, mambo iko kama vile Wagiriki katika wakati huo. La hivi wanasema kwamba tunataka kusema ya, na sisi tunataka tuona Yesu wakati alipofufua Lazaro, na tunatamani ili Mungu aweze kujitukuza tena.
noch einmal wir sind in seinem
Na sitaki kusema kwamba kuna kitu fulani ambacho anakosa, tunakosa kwake, lakini ni yeye ndiye anakosa kitu kwetu.
Er hat verheißen,
Lakini yeye aliahidi na tuliweza kuisikia,
und werde ihn
nilimtukuza na nitamtukuza tena. Alikizungumza kuhusu jina lake. Na tunajiuliza swali, jina la Yesu
den Tagen der Apostel
tangu wakati wa mitume
Bedeutung,
ndani ya maana yake ya kiungu, katika
Den Leuten wie jetzt in diesen Tagen.
hali yake ya kifalme na utukufu wake.
Die Namen
Hiyo mikango ilikwisha kufanyika, imekwisha kufanyika katika siku zetu. Wangapi wanaotumikisha jina la Bwana bila kuwa na ufunuo huo wa kiroho na maana yake?
offenbaren. Der Tag.
Hii ndiyo siku,
Deshalb muss das Ende den
na ndiyo maana inaomba ili mwisho uweze kufanana na mwanzo.
derselbe, der am Anfang war als das Alpha,
Yule ambaye kwa mwanzo aliyekuwa kama vile Alfa, na hivyo hivyo anapaswa kuwa kwa mwisho kama vile Omega.
er der Erste ist der Letzte Ewigkeit. Der seinen Namen Anfang verherrlicht, sein für damals gegebenes Wort
Yeye wa kwanza na ni wa mwisho, na anapaswa kubaki hivyo hivyo. Yeye kwa mwanzo ambaye aliyetukuza jina lake na aliyekuwa akitimiza ahadi zote alizokuwa ameahidi na neno lake aliyokuwa amesema, na hapo kwa mwisho ataitimiza leo hivyo hivyo tena, na ahadi hizo zote atatimiza katika taifa lake,
löste, seinen Namen dadurch verherrlichen wird, verherrlicht.
na ni kupitia hiyo ndiyo jina lake litatukuzwa. Hivyo ndivyo jina lake litatukuzwa. Jina la Yesu kwetu ni kubwa na la damani na lenye bei kubwa.
Wertvoll und seit der ersten
Hakuna kizazi tangu ya kwanza ambamo jina hilo limepata umuhimu wake na maana yake na thamani yake kama vile wakati wetu katika siku zetu.
solch eine Bedeutung hatte. Für uns heute
Na hiyo hiyo ndio au hapana? Ndio hapana. Sitaki kusema kwamba na dharau wengine, lakini katika wakati gani ambamo jina la Bwana liweza kuhesabiwa haki, jina la Yesu, na kupata maana yake kama vile katika kizazi chetu?
so enthüllt. Kundgetan in uns
Alifunua wakati gani Mungu alifunua siri zake? Ni katika siku zetu. Ni wakati gani Mungu alifunua
Wächter
mapenzi yake? Ni katika wakati wetu.
in der Nacht.
Ni wakati gani tunaishi ndani? Mlinzi ni saa gani ya usiku?
Zusammenfassen.
Wapendwa, kama tunasema hiyo kwa machache, tunaguswa
Dann fehlen uns die Worte, um auszudrücken,
na maneno tunayakosa ya kuyatamka
im Herzen Gott gegenüber empfinden.
na kutamka yale ambayo tunayosikia ndani ya mioyo yetu. Na hapo sasa, hiyo heri kubwa ya kuweza kuishi sasa, na sio tu hiyo, lakini maneno
Sondern Worte der Verheißungen zu hören, zu glauben. Und deshalb leben wir
ya kusikia maneno ya kiungu, kuyaamini.
Erwartung, dass
Na ndiyo maana tunaishi katika kungoja kubwa ya kwamba Mungu atafanya yale ambayo anapaswa kufanya tena na kutimiza.
denn was verheißt,
Vumilia, ngoja mambo hayo, kwa maana kinywa chake ndicho kilicho yaahidi, na hayo yatafanyika.
er
Inaomba ili mbingu ianguke kama maneno Mungu aliyosema inaweza kushindwa kutimilika. Na hivyo hivyo kama vile mbingu haiwezi kuanguka, na ni hivyo hivyo pia neno la Mungu nalo haliwezi kosa kutimilika. Hata kama mbingu na dunia vinaungua, hata milima na vilima vidogo vinapita, lakini yule anayetafuta ataona na akatambua kwamba neno la Mungu ni kweli.
die Gnade
Mungu ana mpango. Wakati wa neema ulikuwa na mpango wa neema ulikuwa na mwanzo wake, na mpango wa neema utakuwa na mwisho wake.
sind darin von besonderer
Na katika vizazi mbili ilikuwa ni vizazi mbili kubwa, wakati wa neema ya kwanza na ya mwisho.
Abschnitt,
Na kama Dr.
haben sie
Larkin aliweza kuielewa hesabia mzuri, unabii 109 ilitimilika wakati wa kuja kwa kwanza kwa Kristo.
beim ersten Kommen war ein prophetisches Zeitalter.
Ilikuwa ni kizazi cha unabii.
Ich möchte eure Aufmerksamkeit auf
Lakini ningetaka niweze kuvuta nia yenu juu ya kitu fulani kilicho cha ukamatika.
bis zum Beginn seines Dienstes.
Toka kuzaliwa kwake mpaka mwanzo wa huduma yake kulikuwa muda mrefu, lakini hapo hapo wakati alipoanza mambo ikafanyika.
Als es dann und in dem
Katika miaka tatu
der Weissagungen, die geschrieben standen.
zamani, ndani ya siku tatu za mwisho ahadi zilikuwa zimeandikwa zikafanyika.
Und dann kommt
Wakati sasa, wakati mambo yanapowekwa katika nafasi yake, na hapo sasa mambo yote yanatimilika, na hiyo inatimilika kulingana na neno ambalo yaandikwa katika Waroma, katika barua kwa Waroma.
Wort, aber wir wollen eingehen, sondern dass der Herr
Nataka kuweza kusoma hiyo mambo hayo, lakini kwamba Bwana atatimiza neno lake vizuri na kuyafanya.
und zwar schlagen Römer 9, Vers
Kwa maana nataka kufanya hivyo. Waroma 9:28.
wird der Herr Er die Dinge sicher
Kwa maana Bwana atamaliza neno lake na kulikata kwa haki.
Ausführung
Kwa maana Bwana atafanya neno fupi juu ya dunia kama vile alivyokuwa amepanga kulingana na Kijerumani, kwa tafsiri ya Kijerumani.
Wir mögen warten und warten. Dann kommt es Tag.
Na hiyo yote itafika kwa wakati wake, kwa wakati kwa ujao.
Ich sage euch, wenn diese Stunde dann da ist, dann werden wir es alle
Na nawaambia kwamba wakati saa hiyo inapofika, na hapo sasa sisi wote tumesha kuitambua na kuiona, kwa maana hiyo haitafanyika bila sisi, lakini hiyo yatafanyika na kutimilika kupitia kwa Mungu, na itafanyika na Mungu, kwa maana kwa neema yake na sisi aliweza kutuingiza katika mambo hayo.
merken, sondern Gott hat uns mit ganzem Herzen
Tunataka leo kwa moyo wetu wote tuweze kumwambia asante, tuweze kumwambia asante kweli.
unter uns
Kweli kuna moyo hapa katikati yetu ambayo haijaweza kujazwa na shukurani, na hiyo iweze kufanyika leo.
Gott dir heute
Na hapo Mungu anataka ajifunue kwa wote leo,
geschehen ist.
na hiyo kama ilifanyika,
Geschrieben steht,
na hapo sasa itatimilika yale yaliyoandikwa ya kwamba kutoka yale yanayojaa katika moyo ndiyo kinywa kinazungumza. Kwa mwisho, wakati wa mavuno,
Söhne und alle Töchter Gottes
wavulana wote na wasichana wote wa Mungu wote watafanana na sura ya Yesu Kristo.
sein. Sein, wie er ist. Und
Tutakuwa kama vile yeye alivyo na
jetzt ist er
tutamwona kama vile alivyo. Na sasa iko pamoja na sisi,
ihm sein.
kwa sasa iko pamoja na sisi, na sasa wakati huo utakuwa pamoja na yeye.
Sei sein wunderbarer und
Jina lake la ajabu liweze kusifiwa na kushangiliwa, jina lake takatifu. Amina.
Und wir wissen auch, weshalb
Tunajua nani ambaye tunamwabudu. Tunajua pia kwa sababu tunamwabudu.
die Zeit
Bwana wetu alisema kwa wakati huo, wakati inakuja,
den Vater
wakati utakuja ambao waabudu wa kweli wataabudu Baba katika roho na kweli.
Es gab Zeiten, da war der Geist wirksam, aber die Wahrheit, das nicht da.
Kulikuwa wakati Roho wa Mungu alikuwa akitenda,
Jetzt
lakini kweli neno lilikuwa bado kuwa pale.
das Blut, der Geist, wirksam im Volk.
Na sasa wakati huu sasa neno limefika, damu, roho viko hapa ili vitende ndani ya taifa la Mungu.
Und ihr Lieben, zur Kenntnis, seit den Tagen des Apostels Paulus hatte sich der Herr dem
Na wapendwa, tutakuwa na shukurani nyingi kuliko siku za Petro, kuliko siku za mtume Paulo.
Feuersäule offenbart. In unseren Tagen geschah es. Damals mussten all die Lehren
Ndani ya nuru, nguzo ya moto, nguzo ya wingu haikujifunua tena tangu wakati wa Paulo, lakini sasa mambo yote ilikuwa imerudia tena na mafundisho sasa ikaletwa na kuwa ya muhimu.
geoffenbart, Leuchte gestellt werden.
Na hapo sasa, kwa sasa mambo yote yanapaswa kufunuliwa na kurudishwa, na hiyo ilikuwa na lazima sana kwamba Bwana kwa namna hiyo moja naye alijionyesha na akaonekana kwa ndugu Branham katika hiyo nguzo moja ya moto, katika hiyo nguzo moja ya moto, na sio tu kuweza kusema jambo,
Ein hoher war damit verbunden. Ein
lakini kulikuwa lengo iliyo ya juu sana inaambatanishwa na hiyo.
unsere
Na hivyo sasa Mungu alitaka ili avute nia yetu juu ya hiyo iliyo ya muhimu sana, nisema
auf etwas lenken, auf ihn, auf den Herrn,
ili ageuze nia zetu na maoni yetu juu ya yale yote yanayotoka kwa watu, na tuweze kuangalia yale yanayotoka kwake na kuweza kutega masikio yetu kwa neno lake na yale yanayotoka kwa Mungu.
genutzt und
Na nayo nataka kutuambia,
das spielt keine Rolle. Wir sind dann
iwe aliweza kutumikisha midomo ya mwanadamu kuweza kutuzungumzia, hiyo haina nafasi yake, haina maana. Lakini ya lazima ni kwamba tuliweza kupokea neno la Mungu katika siku zetu. Nauliza swali, mamilioni ngapi ya manyumba na milioni ya ngapi ya manyumba iliyo ndani ya Biblia?
sind die Verheißungen
Lakini naweza kuuliza kwamba ndani ya moyo iliyo,
durch den Geist hineingeschrieben worden aus den Millionen.
ndani ya mioyo ngapi ya watu ambayo Biblia hii imeandikwa katika mioyo yao?
Und es ist notwendig,
Ndani ya manyumba za watu, mamilioni ya watu mabiblia ziko ndani, lakini hiyo ilikuwa iko hivyo ndani ya manyumba zao, lakini ni hesabu kidogo ndiyo mambo hiyo inaandikwa katika mioyo yao. Lakini iliyo lazima ni kwamba yale yaliyoandikwa katika Biblia iweze kuwa imeandikwa katika mioyo yetu, ili tuweze kuwa sasa na uhusiano yetu binafsi pamoja na Mungu.
Erwartung
Na hapo sasa yale yaliyoandikwa katika Biblia na ndani yaliyoandikwa katika mioyo yetu iweze kutimilika.
unter sein.
Na Na kama sivyo, Mungu hajaweza kuingia katika uhusiano pamoja na sisi.
Welch eine Gnade.
Niandikwa kwamba watakuwa wavulana wasichana wangu na mimi nitakuwa Mungu wao na mimi nitawapokea.
Vorherbestimmt.
Wapendwa,
Eine weit größere Bedeutung, wie wir es manchmal.
kuchaguliwa na kutayarishwa ina umuhimu kubwa
Das sind damit ist etwas Großes
kuliko jinsi tunaweza kuipima, na sio kwamba maneno yanaweza kuipima, inahusu uchaguzi na kutayarishwa.
zu danken. Es sollte in uns
Hatupashi sasa kuweza kubembeleza na kuweza kuamsha fulani au chemuchemu ndani mwetu. Hiyo chemuchemu ingepashwa kuwa imebubujika ili tuweze kushukuru na kuleta maabudu kwa moyo iliyo na shukurani kwa Bwana.
Wir lassen uns durch Unglauben, schauen nicht auf unseren eigenen,
Na tunafanya hivyo kama vile Abrahamu. Hataweza kujiacha kudanganywa na kutokuamini, hataangalia hali yetu ambayo inaweza kuwa kama vile ya unyonge, lakini tunaangalia Bwana.
unsere Ohnmacht. Jetzt soll uns auch seine Allmacht.
Kushindwa kwetu tunaijua, lakini pia uwezo wake wote wa uungu tuweze kuijua pia.
Er wird ihn noch einmal verherrlichen.
Yeye aliyetukuza jina lake kwa wakati huo ataitukuza tena ingine mara moja katika siku hizi.
Der, der hat es auch jetzt geoffenbart.
Yeye ambaye katika wakati huo aliyefunua neno lake alifunua pia sasa.
Bestätigt,
Yeye aliyelishuhudia kwa wakati ule, na ni yule yule ndiye atakayelishuhudia tena leo.
dass wir könnten glauben.
Mungu hakubadilika hata kitu kimoja, hata Mungu hakubadilika hata katika kitu kimoja. Oh, kama tunaweza kuamini tutaona utukufu wa Mungu. Wapendwa, haraka lakini kwa uhakika tutafika kwenye lengo.
Langsam, das Wochenende hat uns gestärkt.
Pole pole,
Ich wusste,
pole pole, lakini kwa uhakika tutafika kwenye lengo.
es ein
Tunawekwa nguvu kupitia maneno haya. Na sijue kama nilikuwa sijue kama ningeweza kusema leo jioni, leo nyuma mchana kati huu, lakini nataka kusema kwamba tumeguswa sana, nimeguswa sana.
Wie gnädig ist Gott.
Niliguswa sana weekend hii tangu asubuhi hii. Ona jinsi Mungu ni wa ajabu.
Wie ein Freund mit seinem Freund.
Lakini tuweze kumkaribia, tuweze kumsifu, na alituzungumzia kama vile rafiki anazungumzia rafiki yake.
Vormittag gehört.
Tuweze kusikia asubuhi hii.
Ein Knecht
Alisema kwamba hamuko tena
seines Herrn.
watumishi, watumwa wake, lakini hamuko tena watumwa wangu, lakini nyinyi mko na marafiki zangu. Kwa maana mtumwa hajua yale ambayo rafiki yake anajua, anasema, au bwana wake anasema, lakini mrafiki anajua.
Sei der Name.
Nani anaweza kuelewa hiyo yote? Jina la Bwana liweze kusifiwa. Mfanye bidii nyingi, mtumainie Bwana, musimame imara mpaka mwisho, kwa maana yeye anayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayevikwa taji, atavikwa taji ya uzima, taji ya uzima.
Bis ans Ende des Lebens. Möge Gott einmal,
Acha Mungu aweze kutupatia neema yake kwa ajili ya hiyo.
einmal der, aber wir alle fühlen miteinander. Wir beten
Mara nyingi ni yule aliye chini katika majaribu
so dürfen wir
au mwingine, lakini tunasikiana mizigo ya sisi kwa sisi, tunaombeana sisi kwa sisi, tuweze kubebeana mizigo sisi kwa sisi. Hiyo ndiyo sheria ya Kristo, na tuweze kuwa na huruma sisi kwa sisi.
Die Liebe Gottes ist auf Golgatha
Hiyo ndiyo sheria ya Kristo, na tuweze kuungana sisi sote katika upendo wa kiungu. Hiyo upendo wa Mungu ilionekana hapo Golgotha, ilikuwa ikimeonekana, ikaonekana. Hiyo ndiyo upendo.
Gnade, Rettung, Heil.
Mungu alitupenda, Mungu alipenda ulimwengu. Hiyo ndiyo upatanisho, upatanisho na msamaha ya kiungu, na upendo huu wa kiungu inamiminwa ndani ya waliokombolewa kupitia Roho Mtakatifu.
Gelobt
Na hiyo haiwezi kuwa tofauti na hiyo, na hiyo haiwezi kuwa tofauti na hiyo.
unsere.
Jina la Bwana wetu liweze kusifiwa.
Nur noch tun. Alles, was Gott sagt, ist Realität.
Tuna tu uhakika za Mungu tu peke yake. Yote ambayo Mungu anayosema ni uhakika, na siku moja ahadi za mwisho zitakuwa kuwa uhakika, yote itageuka kuwa uhakika.
Lebenden verwandeln.
Waliokufa watakuwa pale na walio hai watageuzwa, watabadilishwa, na sote tutaweza kunyakuliwa, na waliokufa watakuwa wamefufuka na walio hai wataweza kubadilishwa. Yote ingali inaandikwa, lakini hapa karibu ingali inaandikwa, lakini hapa karibu mbele ya macho ya Mungu yote imekwisha kufanyika. Jina la Bwana Yesu liweze kusifiwa. Mniwazie kwa namna ya kipekee.
Diese Reise, es ist Neuland. Und ich möchte das
Nawaza ya kwamba kuhusu katika safari hii, nawaza kwamba ni nchi mpya, lakini nitaka niweze kuzungumza neno la Bwana, na katika makusanyiko hayo huko
angewiesen,
niweze kuonyesha kitu gani kinachohusika katika ujumbe wa mwisho,
Wort tragen in all den Ländern.
Nahitaji msaada wa Bwana. Muwazie kuhusu pia wandugu wote wanao sema neno la Bwana, na muwazie pia wale wote wanao tafsiri na wanaotumika na wale wote wanaoweza kuomba. Mungu aweze kubariki nyote. Sisi sote tunataka tuweze kuwa pamoja katika lengo moja, tukiungana katika na kufungwa katika upendo wa Mungu,
In der göttlichen, die keine Feinde reißen oder durchbrechen kann. Von Gott geknüpft,
ili kusiwe nguvu moja ya adui ambayo inaweza kupenya na kugawa watu na kugawanya.
dass der Herr
Lakini tukiwe tumefungwa kwa Mungu, tukifungwa na Mungu, mtambue ya kwamba Mungu ni wa milele.
wunderbar führt. Gelobt und
Yeye anaongoza watakatifu wake kwa namna ya kimaajabu. Jina lake liweze kusifiwa tena.
Himmlischer Vater,
Tunataka tuweze kuomba.
wir danken dir von ganzem Herzen,
Baba aliye mbinguni, tunakushukuru kwa moyo wetu wote,
in aller Einfachheit zu dir kommen dürfen.
kwa maana katika unyenyekevu wote tunaweza kuja kwako,
Wir haben den Eindruck, dass wir zu deinen Füßen saßen und die seligen Worte deines Mundes
na tunawaza ya kwamba tulikuwa tumekaa kwenye miguu yako na tuliweza kusikia maneno ya ajabu ya kinywa chako.
so
Tulikuwa tukijua ya kwamba
kann es so gut meinen.
hakuna mtu aliyeweza kuzungumza kama vile hivi, na hakuna mtu aliye na mawazo ya salama kama vile yako unayotuambia sisi.
Habe innigen Dank. Verheißung, dass sie
Bwana, tunakushukuru na kwa maana ahadi zako haziandikwe tu katika kitabu tu, lakini ziliandikwa kupitia Roho,
hinein habe das glauben können,
zimeandikwa kupitia Roho wako ndani ya mioyo yetu.
wie Maria
Nakushukuru kwa maana tunaweza kuamini. O Bwana, naweza kuambia kama vile Maria katika wakati huu, nafsi yangu sifu Bwana na roho yangu na nafsi yangu inafurahia Bwana Mungu wangu, Mwokozi wangu.
den Herrn segne meine
Bariki wa ndugu, bariki wa dada.
Gedenke deiner Bluterkaufung auf der ganzen Erde, in Ost und West.
Wazia kuhusu kundi lilokombolewa na damu yako, mashariki na magharibi, kusini, kaskazini.
Treuer Herr, wir legen auf Bringen der Ernte hin.
Bwana, tunakupatia pia mavuno ambayo imepaswa kuvunwa.
Geliebter Heiland,
Bwana, acha uweze kutupatia neema yako ili
dass wir in dieser zu deiner Verfügung stehen. Ach Gott im
kwa wakati tunaposimama kwa upande wako yote yaweze kufanyika.
Gnade
O Mungu uliye mbinguni,
und habe Erbarmen mit uns,
onyesha neema yako
immer allem nach, wie du es forderst.
na utufanzie rehema.
Aber Herr, wir möchten
Sisi ambao hatuwekake katika matendo mambo ambayo unayotuagiza Bwana, tunataka tuweze kufanya hivyo. Bwana, unajua mioyo yetu, tunataka tuweze kutembea tu kulingana na Roho wako.
dein Geist, wir möchten, dass dein Wohlgefallen auf uns
Tunataka ili mapenzi yako makamilifu yaweze kuwa juu yetu, ili upendo wako uweze kuwa juu yetu.
den treuer Herr, danke dir,
Tukubali, tupokee, tuushike, tuongoze kwenye njia yako ambayo tupasha kutembea ndani.
Jahre
Tunakushukuru kwa maana katika wakati nzuri uliweza kutusaidia, ulisaidia. Tunaangalia miaka iliyo nyuma ambayo ndani yake uliweza kutufanzia neema, na tunakushukuru kwa ajili ya kila nafsi ambayo uliweza kuokoa na kwa ajili ya kila neno ambalo uliofunua, na tunakushukuru kwa ajili ya yote.
gerettet hast, offenbart hast. Geliebter Herr, offenbart, dass dein Wort
Bwana mpendwa, acha hayo yaweze kuonekana ya kwamba neno lako ndani mwetu
in zu diesem göttlichen Leben, der göttlichen Natur
liweze kuonekana kama vile uzima mpya, na katika uzima mpya hiyo tabia mpya, tabia ya Yesu Kristo iweze kuonekana ndani yetu kupitia sisi.
Jesu Christi, dass werden schaffen durch dein Wort, durch deinen in der Blut
Bwana, utafanya mambo yote, utafanya mambo hayo yote kupitia neno lako.
wir
Utafanya hiyo yote ndani mwetu kupitia neno lako, ndani ya kundi lilokombolewa kupitia damu yako. Sisi ni wako. Haleluya!
du hältst uns, wir dich
Ulituchagua, ulituchagua, na sio sisi tuliokuchagua, lakini wewe ndio unatushika na sio sisi ambao tunaokushika, na ndiyo maana tutafika kwenye lengo, kwa maana ni wewe ndio ulituchagua na ni wewe ndio unayotushika.
erreichen. Segne eure die
Bariki wa ndugu wote na wadada wote ambao wanaochoka kupitia safari hii, ambao wanaokuja japokuwa safari ndefu.
und dein Wort nach dem Tag
Bwana, acha neno lako liweze kuwa siku zote wanaweza kushikwa ndani na waweze kushikwa mbele ya uso wako.
haben innigen
O Mungu, nakushukuru kwa moyo wote.
einige für uns plötzlich
Kwa maana una mshangao mingi kwa ajili yetu tena, na hapo karibu yote yatafunuliwa na kuonekana.
Wir danken dir dafür und wir preisen deinen wunderbaren und herrlichen Namen.
Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo na tunakusifu, tunasifu jina lako la ajabu na la utukufu.
Amen.
Amina.